Basi sawa, tunaendelea mbele mtazamaji, kama ndio kwanza fungua runinga yako hujachelewa sana, tuko na RPC wa Kinondoni, Ramadhan Kingai ambaye ni RPC mpya, ndo interview yake ya kwanza kwenye Dadas leo hapa, na interview zote za kwanza katika media zote ndo leo tumemleta hapa kwenye Dadas. Tumezungumza mengi, lakini wakati tunakwenda mapumziko nilimwachia swali atuambie kuhusiana na wale wagambo, lakini pia na ule upekuaji wa kiholela, watu wanakwenda wanaingia, wanaweza kurudia nyumba hata mara tatu mara nne bila kufanya ushirikiano wowote na pengine mjumbe au kuonyesha karatasi maalum. Tukio hili unalizungumziaje? Lakini pia na hawa wagambo kufanya hii kazi pia wanaizungumziaje kwenye nyumba ya mtu? Karibu.
Ya, kwenye sheria iliyoanzisha jeshi la polisi, sura ya 322 kifungu namba 35 kifungu cha kwanza kidogo na mpaka cha 5 inampa mamlaka polisi kufanya upekuzi kama ambavyo imezungumzwa kwenye kifungu namba 38 kifungu kidogo cha kwanza mpaka 5 cha sheria ya mienendo ya mashauri ya jinai. Lakini pia sheria hiyo hiyo inamtamka polisi kama mtu ambaye ni mwanachama wa jeshi la polisi ama askari mwingine yeyote ambaye yuko anatokea kwenye jeshi lingine tofauti na polisi, lakini akawa anafanya kazi za kisheria za polisi, akiwa anafanya kazi pamoja na askari polisi, unaweza ukamuita kama polisi. Kwa hiyo hata hawa mgambo ambao unawataja, wakati wanafanya kazi ya polisi wanasomeka kama police constable. Sasa swala la kuingia tu na kutoka hili labda nilizungumzia hapa kwamba upekuzi ni jambo la kisheria limezungumzwa. Ukiangalia kwenye CPR tangu section 24, 25, 26, kifungu cha 38 ni kama walivyosema 40, 41, 42, 43, 44, 45 cha Criminal Procedure Act kinatoa miongozo ya namna ya upekuaji. Kwa hiyo ni jambo la kisheria. Kwenye upekuzi unapofika lazima polisi officer ujitambulishe kwa mtu unayetaka kumpekua. Hata akionyesha dauti kwamba nyinyi mnataka kunibambika, unaweza ukamwambia, unaweza ili uthibitishe kwamba sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kukubambika, unaweza ukatupekua pia ili kuweka mazingira sawa sawa.
Ah, kumbe inaruhusiwa.
Ya, lakini upekuzi unapaswa ufanyike mbele ya watu baki, independent witnesses. Kama mlivyosema awali, unaweza ukapata kiongozi wa eneo lile ama mtu mwingine tu mwenye akili timamu ambaye ni tofauti na sisi polisi na tofauti na yule anayepekuliwa, ili atakapokuwa kwenye ile timu ya upekuzi kunaonekana hakuna biasness. Lakini pia mara baada ya upekuzi huo, vitu vyote ambavyo vimechukuliwa, vimepatikana na kuchukuliwa kwenye, ambavyo polisi atavichukua, lazima viorodheshwe kwenye karatasi maalum tunaita certificate of seizure, ambayo atasaini yule aliyepekuliwa akiacknowledge kwamba amefanya nini, amepekuliwa, lakini na wale mashuhuda wengine ambao aidha wanaweza kawa majirani ama kiongozi wa eneo lile. Sasa utaratibu huu unapofanyika unakuwa ni wawazi, upekuzi unakuwa ni wawazi. Tukisema tunaingia chumba hiki, wote tunaingia huko, tunapekua systematically kila sehemu, kila ambacho kitapatikana kinaonekana mbele ya macho ya watu wote, sisi polisi, yule anayepekuliwa na wale wengine ambao wako tofauti na sisi.
Mashahidi.
Kwa hiyo vyote vinakuwa kwenye hali ya uwazi kiasi kwamba hata kinachopatikana kinaonekana, lakini mwisho wa siku lazima dokumenti hizi ziandaliwe. Lakini pia tunachokifanya, kwa sababu tunafanya upelelezi ambao mwisho wa siku lazima uwe na matokeo mahakamani, lazima tuandike hata mpaka na maelezo ya watu ambao walihusika kwenye upekuzi huu kwa ajili ya rekodi na taratibu za kisheria mahakamani.
Safi sana. Samahani, naomba nijazie hapo. Sasa hilo ambacho umekiongelea hapa hakikufanyika. Haki ya huyu anayepekuliwa iko wapi haki yake?
Anazungumza, anaweza akatoa taarifa sehemu zinazohusika, kwa sababu hata sheria imezungumza, nafikiri kifungu namba 40 kuna sehemu kinazungumza kwamba hata huyu ambaye anatoa taarifa ya uongo kwamba ana wasiwasi ndani kuna kitu, lakini taarifa zake hazikuwa na msingi, pengine ni za uongo, anaweza akashtakiwa. Ya, anaweza akashtakiwa kwa Tena chini ya sheria hiyo hiyo, sikumbuki ni kifungu namba ngapi, lakini kinazungumza punishment yake, anaweza akalipa shilingi 3,000 au punishment ya jela miezi 3.
Yani I mean huyu ambaye anapekuliwa, zile taratibu ambazo amezizungumzia hazikufanyika za kuita mashahidi wapekuliwe pale kimoyo kilo safi, yani kwamba hichi kimepatikana hakijapatikana kitu, hakuna utaratibu.
Yaani nyumbani kwake hazikufanyika kama alifanya.
Haki ya huyu mwananchi aende wapi akatoe taarifa, mimi nimeonewa, askari wamekuja kunipekua kwangu bila utaratibu, hakuna utaratibu uliofanyika, hawajafanya hivi, hawajafanya, aende wapi huyu mwananchi?
Anapaswa kutoa taarifa kwa viongozi wa polisi, kwa sababu upekuzi tunaofanya ni wa kisheria. Sasa kama askari anaenda kwenye nyumba ya mtu, duka la mtu, anafanya upekuzi bila kufuata sheria, maana yake ni kwamba yeye anakuwa ana act unprofessional. Anapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu, ikiwezekana pia hatua za kisheria dhidi.
Right.
Yes.
Asante.
Tunashukuru sana. Tutarudi bado, tuna mambo mengi sana ambayo tunataka kuuliza kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinahusu jamii na ni vitu ambavyo vinatokea mara kwa mara. Bado maswali yako mengi na najua hata ambao mnatuangalia pia mna maswali. Naomba mtutumie kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV au Facebook @EastAfricaTV. Maswali yenu yoyote, tuko na RPC hapa, muda ndo huu wa kuuliza maswali kwa sababu yuko hapa live na atayajibu. Sasa kabla hatujaenda, naomba niwakumbushe kuhusiana na festive package. Tukiwa tunaelekea msimu wa sikukuu. Leo ni tarehe 30 Novemba, kwa hiyo mwezi wa 12 tunaingia msimu wa sikukuu. Kuna package mbalimbali za wewe mfanyabiashara kwa bei nafuu ili uweze kutangaza biashara yako kipindi hiki cha msimu wa sikukuu. Sasa kuna bando za aina tofauti tofauti. Kuna bando ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kutaka kujua hizi bando unapata nini na ni shilingi ngapi, naomba pige simu namba 0787 633 313, 0787 633 313. Hii ni kwa wafanyabiashara ambao wako serious wanataka kutangaza biashara zao kipindi hiki cha msimu wa sikukuu hapa East Africa TV na East Africa Radio kwa punguzo kubwa sana la bei.
Tuko hapa na RPC. Ehe, pengine kuna vitu ambavyo unataka Watanzania wafahamu, wajue kuhusiana na haki kazi za jeshi la polisi na vitu vingine ambavyo unadhani ni korofi inabidi Watanzania tuweze kufahamu. Tujuze hapa.
Kwanza kwenye swala hilo hilo la upekuzi, kama ulivyouliza awali nikatoa majibu kwamba upekuzi upo kwa mujibu wa sheria. Kama kuna askari ambaye anaenda kwenye nyumba ya mtu anakuwa anakiuka haya ambayo nimeyazungumza, anakuwa kama mhalifu, na yeye pia anapaswa kuripotiwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini nizungumze pale nilivyozungumza, nibakisha kidogo kwamba kuna kitu tunaita hati ya kuchukulia mali, ile certificate of seizure. Kisha kuwa mmeorodhesha vitu, watu wengine wote wakasaini ambao walihudumia ile search, ile copy ya ile certificate ya kusizi mali anatakiwa apate yule anayepekuliwa. Kwa mwananchi anatakiwa afahamu kwamba hilo ni ya kwake. Lakini kingine ambacho nataka ndugu zangu wanielewe ni pale ambapo mtu anataka kupekuliwa anatunisha msuli kwa polisi. Hii si sahihi. Polisi ana mamlaka ya kisheria ya kupekua. Kinachotakiwa ni kutoa ushirikiano kwa polisi. Labda sasa pale ambapo anakuwa anakiuka utaratibu, kwa mfano anaingia anafanya uhalifu, hicho ndio cha kuripotiwa, lakini usimkatalie polisi pale ambapo ana mamlaka ya kisheria, lakini ana necessary documents zote zinazomruhusu kufanya nini? Kupekua. Unatakiwa umpe haki ya kuingia kufanya upekuzi na atoke. Na polisi anaweza, ukimkatalia, ana mamlaka ya kisheria ya kuvunja. Anaweza akavunja akaingia akafanya upekuzi akiwa na watu wote hawa. Na kama umemfungia ndani, ana mamlaka ya kisheria pia ya kufanya nini? Ya kuvunja mlango ili atoke. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri watu wetu wakaelewa kwamba anavyokuja polisi ampe ushirikiano. Toa ushirikiano kwa sababu polisi anakuja kufanya kazi ya serikali kwa mujibu wa sheria. Pale ambapo anakiuka utaratibu wa kisheria, toa taarifa ili hatua zichukuliwe, lakini tusitunishe misuli.
Kabisa.
Sasa hapa kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao wanakuja kwa Kivuli hiki cha polisi ni polisi wanakuja kufanya upekuzi. Kabla sijamruhusu kuingia kwenye makazi yangu ndani kwangu kufanya upekuzi, mimi nina haki ya kuambia kwamba kwanza naomba nione kitambulisho chake cha kazi, kwa sababu kuna matapeli wengi sana ambao wanakuja kwa kusema wao ni
Sahihi, sahihi.
Ni mapolisi.
mapolisi, wengine wamevaa kiraia wanasema wao ni mapolisi. Lakini hiyo hati ambayo umesema inabidi awe nayo ya kufanya huo upekuzi,
Ndio hiyo search warrants.
Sure.
search warrant, inatakiwa vitu gani ambavyo viko pale ili mimi ambaye nakuja kufanya upekuzi nikiona no, hii ni sawa na kitambulisho chake naona okay, hii ni sawa, ili kuepuka hao matapeli ambao wanavaa kivuli cha wao ni mapolisi, wengine wanavaa nguo za kiraia wakisema wao ni mapolisi, wanakuja kusearch kumbe ni majambazi tu.
Ndio ile.
Una haki ya kufahamu, una haki ya kumfahamu anayekuja kukupekua, una haki ya kuthibitisha kwamba huyo anayekuja ni polisi ama ni tapeli.
Ndio. Ndio.
Una haki ya kuomba uthibitisho hata kama yeye hajakuridhisha kumtambua. Kuna viongozi wa eneo hilo, lakini pia unaweza, namba za viongozi wa polisi zipo kwenye kila kituo. Una haki ya kuthibitisha kupitia kwenye kituo cha karibu. Aidha una namba ya OCS, muulize upate uthibitisho. Issue ni kwamba una haki ya kumjua anayekuja kufanya upekuzi nyumbani kwako ni nani, ili usije ukatoa mwanya kwa matapeli. Maana wako wengi tu ambao wanajifanya yes, wanajifanya tena wengine wanapaka uniform za polisi, wengine wanapaka uniform za jeshi, wanakuja wanajifanya kama ni mapolisi, wanafanya kazi, lakini si polisi, ni matapeli.
Na wana njia nyingi kabisa.
Kwa hiyo uhakika huu wa kujua kwamba huyo ni polisi unatakiwa upate.
RPC, since uko hapa, mimi kuna swala linatatiza, lakini naona kwamba sasa hivi jeshi la polisi limejizatiti sana kwenye hili swala. Tunatoka nje kidogo ya hii mada. Kuna hawa matapeli wa mtandao hawa. Mimi napata message kila siku za jeshi la polisi, ewe mwananchi kuwa makini na nini na nini, na naona makampuni ya simu pia nayo yanajitahidi, lakini bado wapo hawa matapeli wa kwenye simu
Mimi mwenyewe napata kila siku. Na sisi tunawajua, kuna wengine wanatapeliwa.
ambao bado wanaendelea kutapeli. Tumefanya swala la kusajili namba zetu. Kama Watanzania tumesajili namba zetu ziko inajulikana. Kwa nini hawa matapeli wa simu bado wapo? Kama tumejisajili namba zetu tayari anajulikana, hii namba anatumia fulani, hii namba anatumia fulani, lakini bado ingaje wamepungua, sio kasi kama ya zamani, ila bado wapo. Yani wapo kabisa wale nitumie sijui hivi nifanye nini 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 hawa. Yani pamoja kwamba najua mnapambana na, lakini bado wapo hawa.
Huo dada ni uhalifu kama uhalifu mwingine, kama ambavyo unadhibiti wizi lakini bado wizi unatokea, ujambazi lakini unaweza ukatokea ujambazi pia.
Yes, lakini bado unaendelea, yeah.
Nachosema tu kwa matapeli ni kwamba wanakuwa ni wajanja kidogo, lakini ujanja wao of course tunaenda tunaubaini, na ndio maana wakati mwingine tunakamata na matukio ya design hiyo yanapungua. Wanasajili sometimes kwa kutumia line namba za watu, lakini wakati mwingine kufanya conspiracy na wale watu wanaosajili. Mtu wa kitambulisho kimoja kinaweza kasajili, sorry, mtu anaweza akafika kwenye sehemu ya kusajilia, yule anayemsajili anamsajilia line kwa kutumia kitambulisho ambacho amekikuta kwenye nini, kwenye eneo lile ambalo anasajilia.
Kwenye system labda.
Kwa hiyo uko mkanganyiko mwingi tu ambao mwisho wa siku kwenye ufuatiliaji inakuwa shida kidogo.
Aha. Kwa hiyo mimi naweza nikakuta namba yangu kumbe kuna mtu mwingine kasajiliwa kupitia kitambulisho changu.
Inawezekana yapo
Hayo mambo yapo hayo.
Kwa hiyo wanakula dili hawa wanaosajiliana, wanakula dili na hawa watu.
sasa unakamata, wakati mwingine unakamata hata hao wanaosajili, lakini mwisho wa siku sasa, kwa sababu yule anayesajili naye labda alipewa tu hela kidogo siku ile, lakini mtu ambaye amekuja kumpa huo usajili alikutana naye siku ile tu, hata ukimbana kwamba nionyeshe yule ambaye amekuja kusajili anakuwa hamfahamu.
Hamfahamu.
Basi ipo haja ya kupewa elimu hawa watu hawa. Naweza siku unajikuta boke ndo nani data zako zimesajiliwa na mtu mwizi huko.
Kabisa. Amekuwa mimi natumia message na namba ya Boke.
Kinachotakiwa ni wananchi waelewe na kutokubali kiurahisi. Mtu anakuambia nitumie kwenye namba hii, wewe unatuma tu.
Ndio.
Huo ni utapeli. Sasa hatupaswi kuwa warahisi wa kuwawezesha wahalifu wa kiwango hicho. Mtu akikuletea message, jifikirie mara mbili. Kuna wengine wanafanya ujanja wa Hata wanakuambia mtoto wako aliyeko shuleni anaumwa sana.
Nyingi sana.
Anajifanyia mwalimu tena kumbe.
Yeye mwalimu, si matron, si patron, lakini kimsingi wote hao ni matapeli, kwa sababu kabla hujatoa pesa unapaswa kujiuliza mara mbili tatu, huyu sio utapeli?
Nyingi sana.
Tafuta hata mtu wa kukushauri, kwa sababu mwisho wa siku hao wanakuwa ni matapeli tu, na ukianza kuwa trace sasa inakuwa tabu.
Kweli.
Hata unaweza ukakuta ile namba ukianza kufuatilia kwenye uchunguzi unakuta sasa unakamata watu ambao wametapeliwa, wanakuwa smart kidogo.
Ndio. Ah.
Humpati tapeli mwenzake, bali unapata nani
Aliyetapeli.
Aliyetapeliwa.
aliyetapeliwa. Sasa inakuwa shida.
Tukushukuru sana RPC, kwa tulikuwa tunataka kuongea mengi zaidi, mengi zaidi.